Bro, mambo vipi?
Shwari kabisa ndugu yangu, vipi hali?
Salama ise, naona umetupia sana.
Asante sana ndugu yangu, kawaida.
Bana, nani labda anahusika katika style yako ya mavazi, stylish wako ni nani?
Mke wangu.
Kwa mke wako ndo amekupendezesha ilikuwa kama hivi.
Yeah, kabisa yani.
Aise, hongera sana kwa shemeji.
Asante sana ndugu yangu.
Tukienda moja kwa moja kwenye swali la msingi zaidi ni kuhusiana na ujio wa nyimbo yako mpya ya Mahaba. Labda hii nyimbo wengi wanafahamu kwamba umefanya na Enock Bella, lakini katika utazamaji wetu wa video tumeona Enock Bella ndani hayupo kwenye video. Hebu tuambie nini kimesababisha kutokuwepo kwa Enock Bella kwenye hii video?
Kwa kweli zaidi siwezi jua ni kitu gani kimesababisha, lakini kwa sababu kuhusu masala malipo sisi tuliongea vizuri na nashukuru sana yule mwenye studio, bosi wa studio akanambia nitakuunganisha hii ngoma. Mwanzo nilienda studio, historia ya Mahaba kwanza nilienda studio. Nilipoenda kuifanya hii ngoma, yule bosi akanambia do, hii ngoma ni kali sana, ni kali sana. Kwa hiyo kitu cha kufanya, kwa nini tusitafute mtu hapa tukamweka ili hii ngoma izidi kuingia mjini ipate kuinua na jina la studio. Nikamwambia basi sawa, wewe sema tu nani tumuingize. Akasema mimi na mudu Enock Bella, kwa hiyo tutaongea na Enock Bella, tutamsikiliza atahitaji kiasi gani, alafu tuingie na yeye pamoja studio. Nikamwambia haina shida. Akamtafuta akamcheki, akanambia basi nishaongea naye, chukua namba yake. Nikaongea naye, tukaongea vizuri kuhusu kiasi, nikampatia, tukaingia studio, nikafanya mimi na yeye akaingia akafanya la kufanya. Ndio hivyo ikatoka ngoma ikiwa kali sana. Lakini cha kushangaza baada ya hapo, kila nikimtafuta akawa ananipotezea, vipi ndugu yangu, tunafanyaje kuhusu video, lini tufanye? Tutafanya kila siku, tutafanya, tutafanya, tutafanya. Ikiangalia ngoma imetoka ina miezi 5 sasa, nikaona haiwezekani, acha mimi mwenyewe niingie location nifanye video. So mwisho wa siku nikaona kila nikiongea na yeye ananiambia tutafanya, kila nikiongea na yeye tutafanya, tutafanya. Nikachoka kwa kweli, nikasema hapana, isiwe mtu mmoja akanisababishia mimi safari yangu ikasimama. Nikaamua kuongea location, nikamlipa director wangu yule akafanya kitu kizuri, ndio hiyo ngoma tumeiachia. So
Labda sababu yawezekana labda hujamlipa vizuri, labda yeye kutokutokea kwenye video, ama sababu ni nini? Yaani mashabiki wanatakiwa wafahamu, kwa sababu yeye ikiwa kwenye audio yupo alafu kwenye video hayupo, itakuwa labda mligombana ama mlishindwana mahali ama ni kitu gani labda? Hebu tufafanulie vizuri.
Asante. Kuhusu swala la malipo, kwa kweli kama ingekuwa ni utata katika malipo, basi ningekuwa najua mapema kwamba ni malipo, nitafanyaje, nitajiandaaje ili nimpatie mchongo wake, ushaona sio? Lakini swala la malipo tulizungumza vizuri na nikampatia kiasi ambacho kwamba alihitaji. So cha umuhimu ni kwamba yeye alikuwa aje tu katika video, hana otherwise. Kama labda angekuwa anataka kiasi kingine pia angeniambia, lakini hajaniambia. Akawa kila siku akawa ananiambia nitakuja, nitakuja, nitakuja. Basi siku ya shida labda kama amekwama, bro Gold Medi nimekwama bana, ni save kiasi fulani. Mimi naambia poa. Sasa lakini swala letu la video vipi? Tutafanya, tutafanya. Nikamwambia poa. Siku nyingine, siku ya mwisho, mara ya mwisho kabisa, nipo na mke wangu, nikampigia simu. Nikamwambia mke wangu tuamue kufanya video. Akaniambia hapana, mpigie Enock Bella simu. Nikampigia simu, bro vipi? Poa ndugu yangu bana, nataka kushoot ile video, sasa tunafanyaje? Akanambia mimi nataka tushoot na mtu fulani. Nikamwambia da, ni kweli ni sawa wewe mwenyewe kuchagua, lakini sasa mimi pia nimemchagua mtu ambaye kwamba tayari ilikuwa nimempatia hela nusu na ni mtu mkubwa tu, kwa sababu director Majage hakuna somjua, anashoot masala ya movie hata nini ngoma kadhaa, nikamuonyesha pia ngoma za Kusa kazishuti. So njoo tufanye jambo basi, niangalie kiasi fulani kidogo hapo nifanye nini, alafu nitakujibu mimi baadaye. Nikamtumia baadaye, naona nikimtafuta nikimnini anijibu kitu, akanipotezea. Nikaona yes, haina shida, tutakuja kukutana sehemu nyingine. Nikaachana naye, nikampotezea na mimi pia.
Kwa hiyo baada ya kutoka labda video yako kuna ulimtafuta na ulipomtafuta labda yeye alirespond vipi? Labda kuonesha sharing yoyote issue kama hiyo?
Kwa kweli swala la kumtafuta baada ya kutoa video mimi sijamtafuta tena, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kimenifanya nisimtafute, kwa sababu nimemtafuta sana nyuma kabla sijashuti video ili makusudi na yeye awepo, lakini amekosa kunionyesha ushirikiano katika kufanya jambo letu ambalo kwamba tumeshirikiana mwanzo. Nikaona bora tu lipite hivi hivi. Link nimemtumia, kipande cha video nimemtumia, lakini hajanijibu kitu.
Kwa hiyo nataka kusema labda tukaweka kwamba ni utapeli, labda yeye mkubwa zaidi kuliko wewe, au wewe unaweza ukaliwekaje, labda sababu gani zaidi kwa hapo?
Kwa kweli sisi ni wasanii wadogo ambao kwamba tunaanza kuinukia sahihi, lakini naweza kusema kuna baadhi ya wasanii wakubwa wanavimba na wakati hujui kesho mwenzio ikoje, unaona. Na katika maisha siku zote, yani usione wewe labda umefika kiasi fulani ukaona da chana naye yule. Hapana, huwezi jua, kwani kuna mtu alijua Marioo atakuja kufanya mambo haya makubwa hivi? Hakuna. Lakini mwangalie Marioo sasa anavyotishia jamii, anatisha kweli kweli. So kila kitu ni kwamba yani wewe mwenyewe ujitolee kwa moyo mmoja. Mimi nimeamua kufanya kazi na wewe, basi acha nifanye mpaka iishe hii kazi, ushaona. Mimi siwezi kusema ni utapeli wala siwezi kusema nini, ila tu kitu ambacho kwamba kikubwa yani nampa kama nasaha ndugu yangu, yani ajitahidi sana. Kama umeamua kufanya jambo jitoe yani mazima, usiwe shingo upande huko shingo upande huko, sio vizuri.
Sawa, nadhani itakuwa ujumbe umemfikia. Sasa labda tuizungumzie zaidi nyimbo yako ya Mahaba. Tungo, labda kitu gani labda ulifikiria, uliwaza na kusababisha kutunga wimbo ambao umeenda kwa mahazi yao ya na jina lilo la Mahaba?
Mahaba ni ngoma ambayo kwamba mwanzo inawahusu watu wawili. Inamhusu mwanamke unampenda na inawahusu wambea, unaona, kwa sababu pale kuna kama madongo fulani unawarushia wale wambea ambao kwamba wanapenda sana kufuatilia penzi lako. So nikaona katika maisha kuna watu hawapendi wewe uendelee na mapenzi, ushaona, au uwe na furaha na mpenzi wako, na wewe unatamani ile furaha idumu wewe na mpenzi wako. So nikaona mimi hapa cha kufanya, ngoja niangalie jamii wanataka nini. Nilipoona jamii kwamba wana viwili, kuna mapenzi yametawala katika dunia, alafu kuna na watu wasiopenda mapenzi ya watu waendelee. Nikaona hapa acha niandike swala la mahaba, alafu lakini mahaba yenyewe nipige sehemu mbili. Ndio maana nikaiandika hii, baby mimi ni wako nitabaki kuwa wako, kwa mwingine mwiko mie mwiko. So inaenda pande mbili, kupiga mtu dongo na nini. So mahaba ni kitu ambacho kwamba kimezunguka katika dunia yetu. So nimeamua kuiandika mahaba kwa sababu ni kitu ambacho kwamba pia kipo katika akilini mwangu.
Sawa, sasa kwenye swala zima la video, labda wakati unataka kufanya video, tumeona kuna video vixen pale ndani na video haikucontain watu wengi sana, kuna mpo kama wawili tu nyinyi wenyewe. Hii idea labda ilitoka wapi na video vixen pia alikutafutia nani?
Idea mwanzo mimi nilimtumia director Majagi, nikamwambia sikilize hii ngoma yangu ndugu yangu, tunaweza kufanya jambo hapa. Akaisikiliza akaniambia ni kali sana na tunaweza tukafanya video simple kabisa, lakini ikawa kubwa sana kwa sababu kutokamana na hii ngoma yenyewe na wewe mwenyewe muonekano wako, alafu na hii ngoma ilivyokaa, imekaa kiupwani zaidi, kimapenzi zaidi. So naweza kutengenezea kitu, japokuwa kuna kitu nyuma pazia pale kilijificha kutokamana na mambo ya kiuwezo, maanake tulikuwa tunataka tufanye jambo kubwa sana kwa sababu hii ngoma ni kubwa sana, ushaona. So akanambia leta nifikirie idea alafu nitakujibu. Nikamtumia akaisikiliza, akanambia bro, hii ngoma nataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Sema katika idea yake moja tulifeli kitu kimoja. Kuna jamaa kwamba anaipiga kinanda yule katika ngoma za Mbosso, kama unamjua yule. Akasema na yule pia yupo, lakini ndugu yangu yule akasema kwa bahati mbaya mimi sasa hii sitopatikana kwa sababu niko busy na mambo fulani. Nikamwambia poa. Lakini ndio hivyo, nani video queen pia akamleta yeye na sehemu ambazo kwamba location zote akazitoa yeye, so kila kitu yeye mwenyewe director Majagi.
Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wasanii wanapokuwa wanafanya video na ama video vixen huwa baadaye wanakuwa na wahitaji kimahusiano. Hii changamoto wewe labda kwako haijawahi kutokea hii kwa video vixen ambayo umefanya naye nyimbo?
Mimi kwa kivangu mimi hapana, kwa sababu mimi nina tabia moja. Swala la kwanza mimi nasema nikipenda napenda. Yaani hata ukaja na mizigo aina gani wewe, mimi nikipenda napenda. Yaani sikufikiri pale tumeingia kazi kama kazi, tunafanya kazi zetu, tukimaliza kila mmoja na shughuli zake. Lakini hatukusema kwamba labda nimefanya hivi alafu baadaye nenda nikafanya hivi. Vitu kama hivyo kwangu akilini hamna na haitokuja kutokea kwa sababu naheshimu kazi. Nikija nikimfanya vile yule, kesho kutwa sitompata tena kwenye kazi zangu zingine, kwa sababu mapenzi, unaweza ukakaa na mtu mapenzi, afadhali uwe rafiki kuliko kufanya kukaa kimapenzi. Mapenzi yanaweza ukadumu na mtu miezi 5 au mwaka au miaka 2, lakini mkiachana ndio imeisha hiyo bro.
Sawa, tuzungumzie nyimbo ya Mbosso Maajabu ambayo ulifanyia cover na ilifanya vizuri. Labda nani alikushauri wakati ulikuwa unahitaji kuifanya hiyo nyimbo? Ni wewe mwenyewe ama kuna mtu alikushauri kwamba bwana Mbosso katoa nyimbo ifanyie cover?
Asante. Mimi kiukweli mimi huwa napenda sana kuimba imba. Napenda sana kuimba imba.
Si masala kasida, si masala mziki. Huwa napenda sana kuimba imba. Sasa nilipokuwa nakaa na mama mdogo kule Magomeni, akanisikiliza napiga makelele nje, naimba naimba hii nyimbo ya Mbosso. Yaani imetoka asubuhi lakini saa 6 mimi ile ngoma naimba. Akaniambia, wewe mbona umeimba tena? Akaniambia, wewe mbona umeimba yani mpaka umetisha, yani umetisha vibaya mno. Nikamwambia kwa nini? Hiyo ngoma unaweza kuifanya cover? Nikamwambia sina hela studio tu lakini naweza kuifanya cover. Akanambia nakupa hela hii, nenda studio. Ndo nikafanya, nilipofanya kutoka tu ile ngoma. Manake siku ya kwanza imetoka, siku ya pili nikaitoa nini cover. Kuiachia tu yani jamaa kila mmoja wakawa na posti, na mashabiki wangu sana mimi wanakuaga wako Kenya. Wakaposti wa Kenya kila mmoja mpaka jamaa akasema huyu vipi? Alafu asubuhi nikiamka asubuhi mapema nikamwona na mwenyewe Mbosso amepost, alafu kaandika mnampatia asilimia ngapi Gold Medi? Nikasema yes, hii ngoma imekubalika. Alafu jamaa wakawa wanasema una sauti kali sana, moja kali sana. Nikaona hapana, haiwezekani. Hii sauti acha niendeleze nayo sasa, nifanyie kazi vizuri.
Labda kupitia opportunity hiyo ya ngoma ambayo umefanyia cover ya Maajabu, labda wewe ilikusaidiaje labda kwenye swala lako zima la music ambao unaufanya?
Imenisaidia kiasi kikubwa kwa sababu nimepata kujulikana na watu na watu wamenifahamu wengi sana, japokuwa kuna baadhi ya watu wananifananisha mimi na Mbosso, lakini yani nimepata watu wengi sana, wengi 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 kupitia hii Maajabu. Japokuwa mimi mwenyewe nilikuwa niko na mafansi wangu, kwa sababu mimi nyuma mwenyewe nilikuwa naimba, lakini nikiimba masala ya kidini dini. So nilikuwa tayari niko na watu tayari nimejigadi nao, japokuwa sina watu wengi hivyo, lakini alhamdulillah nilikuwa niko na watu. Japokuwa kuna wengine waliamua kwa Gold Medi umeingia huko, sisi hatuwezi, lakini kuna baadhi wakasema hapana, sisi bwana tuna support kipaji chako, wako na mimi. So ndio hivyo, alhamdulillah nashukuru.
Sawa, sasa hebu tuje kwenye swala zima la mahusiano. Labda upo kwenye ndoa ama upo kwenye mahusiano na mtu ambayo yani kiuchumba, ama upo kwenye ndoa.
Mi nipo kwenye ndoa na hata ndoa yangu haiko private, kwa sababu hata tuko katika masala ya kuelimisha watu, pia masala ya upendo, mnahitajika muishi vipi, maisha tulionayo yakoje, mahusiano kwa nini kila siku yanaharibika. Na tunashukuru kama ulivyoona, nadhani umeona ile shindano fulani katika Nyanya Captures tumeshinda, kwamba hawa ndo mabest yani kwa so alhamdulillah nipo kwenye ndoa ya.
Ulichukuliaje kwamba swala hilo la kupata tuzo hiyo ama kushinda shindano la Best Couple in Tanzania?
Asante. Kwanza mwanzo mimi sikuamini kabisa, kwa sababu mke wangu akanambia bana, mimi nimefanya hivyo bana, tumeambiwa tumeshinda vile tulivyoambiwa tufanye, tumeshinda. Wewe unanitania kweli? Nimetumia message nikiangalia, da, kumbe ni kweli nimeshinda, tumeshinda. Nikasema alhamdulillah, nikafurahi sana. Mwanzo ile usiku sikulala, nikawa nawaza da, yani wapo watu wengi sana wako hivyo na wameingia katika mashindano lakini hawakutoboa, sisi tumetoboa. Yote hii ni kwamba tumeonyesha yani kwamba sisi tuko vipi na inawezekana kuwa katika mahusiano na mkawa na furaha na maisha yakaenda. Watu wengi wanaogopa ndoa, lakini mimi nasema ndoa ni kitu ambacho kwamba kinakupa amani sana kuliko huzuni.
Okay, sawa. Kwa nini Gold Medi? Labda kabla ya kuwa Gold Medi ulikuwa nani, na pia kwa nini umeitwa Gold Medi?
Asante sana. Gold Medi, mwanzo gold, kila mmoja anajua gold thamani yake ni kitu gani, unaona? Na nikiangalia mimi rangi yangu kidogo inaingiana katika gold, unaona? Nikaona haiwezekani. Mimi rangi kidogo inaingia katika gold, alafu gold ni kitu cha thamani. Alafu ukiangalia na sauti yangu mimi mwenyewe ni dhahabu. Nikaamua hapana, acha nijiweke gold. Gold peke yake itakubali? Haiwezekani. Nitafute kitu gani kingine? Nikaangalia jina langu ni nani hasili kabisa, nikaona ni Ahmed. Ahmed mwisho amalizikana nini? Na D. Nikaona hapana, ngoja nichukue kitu kidogo hapa kati. Nikachukua ile M na E afu na D mwisho nikaongezea Y, kwa sababu katika Ahmed hakuna Y, nikaongezea na Y, ndo nikajiita Gold Media.
Awali kabla ya kuwa Gold Medi, sasa ulikuwa unaitwa nani?
Mwanzo mimi nilikuwa naitwa Ahmed. Ahmed Haji ndo jina langu kabisa la katika nini masala ya uimbaji wa kaswida nini ilikuwa huko.
Kwa hiyo idea ya jina la Gold Medi ni wewe mwenyewe tu uliamua kwamba ujiite Gold Medi kama ulivyosema, ama ni labda kuna nyuma ya pazia kuna mtu labda alipelekea wewe uitwe jina hilo?
Hapana, mimi mwenyewe ndo niliamua kujiita hivyo, na natamani siku moja itimie niweze yani kuiona hii gold inafanya kazi gani katika jinsia ya mwili wangu.
Sawa, hebu Tuje katika upande mwingine, upande wa music sasa. Wewe ulianzia wapi huu music, lakini vile vile labda nani aliyekuwa amekuinspire, yani kama icon kwako ambaye imesababisha wewe uingie kwenye music kabisa katika industry ya Bongo Flava?
Asante. Mimi katika wanamuziki ambao kwamba nilikuwa nikiwapenda sana kuwasikiliza, nikimsikiliza Diamond, nikimsikiliza Alikiba, hawa wanamuziki wawili mimi nilikuwa napenda sana kuwasikiliza. So hawa ndio wakanifanya mimi niingie katika muziki rasmi, na nikaona kwamba da, kama ni hivi mbona mimi naweza. So hawa watu wawili ndio wamenifanya mimi nipende kuimba. Hasa Diamond ndio sana, kwa sababu Diamond kuna the idea fulani ambapo kwamba anavipitia katika muziki wake ndio napenda sana. Na Alikiba pia nampenda na idea zake ambazo kwamba anazipita, kwa sababu ana mipito fulani, hata mimi nikisema nijaribu kupita ile mipito naweza bila wasiwasi, na yeye pia namfuatiliaga sana. Hao ndio waliosababisha mimi niingie katika muziki rasmi.
Kuna baadhi ya wasanii inaonekana unaimba yani unashabiana nao, mfano Mbosso, Lavalava, Zuchu. Labda uone kwamba ni changamoto yani kuimba music ambayo kwa wasanii wakubwa ambao tayari wana majina na wewe unaendelea kuimba music wewe, uone kama utakuwa ni ugumu kwako?
Mzee, kila kitu kipaji. Mimi najiamini sana. Mimi najijua kwamba mimi ni msanii mkubwa sana. So hao wote hawatonisumbua. Wewe chukulia mfano mmoja, nilipoanza kuimba tu ile Maajabu ya Mbosso, jamii yote ilianza kushtuka, da, huyu nani, huyu nani? Sisemi walioyasema mengi, lakini na imani hao wote nikiamua kuingia kwenye kazi rasmi na wakalisha chini.
Music unaofanya ni unaitwaje? Labda ni Bongo Flava tunajua, lakini Bongo Flava imegawanyika, ni aina gani?
Muziki ninaofanya mimi unaitwa Baibuda, ndio ambao kwamba anapita Mbosso, anapita Zuchu, anapita hata Lava Lava na wengineo wengi sana. Na ndio muziki ambao kwamba sasa naona unakuja na kasi sana.
Kwa hiyo nataka kuambia mashabiki kwamba unaweza kuwafunika Lavalava, Mbosso na Zuchu
Nawakalisha.
kabisa.
Yani bila wasiwasi tena nawakalisha huku nawaangalia.
Kwa hiyo ikitokea labda kama tuseme kama shindano fulani wamewekwa pale Mbosso, wewe, Zuchu, Lavalava, unawakalisha.
Mzee, wewe mwanzo isikilize, sikilize Mahaba, angalia mipito niliyoipita pale. Alafu ndio utapata jibu kwamba huyu jamaa da anaweza kuwakalisha kweli. Nawakalisha bila wasiwasi. Eti nasema mimi mkuna nazi wako kwa ulimi, kitandani muwasho muwasho pilipili. Ah, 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 ah. Umenishika akili, moyo umeutulizana, hamu ya kutoka sina, najihisi mwenye neema.
Na mahaba mahaba,
Yo, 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 naitwa Gold Medi, Ekela Medi, au sio? Nimeachia ngoma yangu mpya inaitwa Mahaba. So ingia YouTube upate kuona.
nyimbo iko moto, yani huwezi kujuta kuiangalia.
Ete. Hivi wewe ni nani kwangu?
Mimi ndo mahaba yako.
Asanteni jamaa.